Jambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 9 na kichwa cha somo kinasema mwakilishi mbinguni. Fungu ni katika Yohana 17 fungu la 24, nalo limeandikwa, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu katika jina lako Yesu Kristo, amina. Mungu analo kanisa, watu waliochaguliwa, na ikiwa wote wangeona kile ambacho nimekiona, jinsi Kristo alivyojitambulisha kwa karibu na watu wake, hakuna ujumbe ambao ungesikika kama ule unaolishambulia kanisa kuwa ni Babeli. Mungu anao watu ambao ni watendakazi pamoja naye na wanaotoka na kwenda moja kwa moja wakiwa na utukufu wake mawazoni kwao. Sikiliza ombi la mwakilishi wetu mbinguni. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa. Ni kwa shauku kubwa kiasi gani Kristo anasubiri kuwa na kanisa lake pamoja naye. Wameshiriki naye katika mateso na kudhalilishwa, na ni furaha yake ya juu kabisa kwake yeye kuwa nao na wawe washirika wa utukufu wake. Kristo anadai fursa ya kuwa na kanisa lake pamoja naye. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo. Kwa kuwa nao pamoja naye ni kulingana na ahadi ya na makubaliano ya agano na Baba yake. Kwa kicho anawasilisha juu ya kiti cha rehema kazi yake ya ukombozi iliyokamilika kwa ajili ya watu wake. Upinde wa ahadi unamzunguka mbadala wetu na dhamana yetu wakati anapomimina ombi lake na upendo. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kutazama utukufu wangu ulionipa. Tutamwona mfalme katika uzuri wake na kanisa litavikwa utukufu. Kama alivyoomba Daudi, na sisi pia sasa tunaweza kuomba, wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako. Wanadamu wameendelea katika uvunjaji wa sheria ya Mungu hadi wamefikia kiwango cha juu cha uasi ambao hauna mfano wake. Wanaume na wanawake wanajifunza na kujizoeza uasi na wanaelekea kwa kasi kwenye kikomo cha uvumilivu na upendo wa Mungu. Na Mungu hakika ataingilia kati. Hakika atathibitisha heshima yake na kuzima uovu unaoshamiri. Je, watu wa Mungu wanaotunza amri watachukuliwa na uovu unaoendelea duniani? Je, watajaribiwa kwa kuhusu sheria ambayo ni msingi wa serikali ya mbinguni na duniani? Hapana. Kwa kanisa lake sheria yake inakuwa ya thamani kubwa, takatifu, yenye heshima kubwa zaidi kwa kadri watu wanavyoikejeli na kuidharau. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 20 na 21. Tafakari zaidi. Ikiwa Yesu anatamani kuwa na kanisa lake katika utukufu, naweza kufanya nini leo kuongeza idadi ya washiriki wa kanisa la Mungu la masalio?